Na wikendi hii ukiachilia mbali na the thank you ambazo kidogo kama zimepungua pungua, tumepata ujio mpya wa kocha mwingine mpya, na niliona Gomako ameandika kwamba Yanga wata struggle, eh? Yanga wata struggle baada ya ujio wa kocha mpya.
Kuteteleka kupo. Kuteteleka kupo kwa sababu cha kwanza ingawa majibu ya watu wengi ambao wanakuja kucomment yanakuwa yanaashiria kama wewe unatengeneza chuki kwa klabu ama upendi mafanikio ya klabu fulani, lakini ukweli ndo ulivyo, kwa sababu tayari timu ilikuwa imeshajengeka kwa namna moja ama nyingine, lakini mabadiliko ya hafla ambayo yametokea nafikiri ni mabadiliko ambayo yanaweza yakaenda kuiathiri klabu kwenye moja kwa moja, sio kwenye uongozi, sio kwenye biashara, lakini kuiathiri klabu kwenye namna ya uchezaji. Wote tunafahamu hivyo kwa sababu mwalimu anayekuja ni mwalimu mwingine, lakini pia vilabu vyetu sisi havinaga madaraja ya kusema kila kocha duniani aangalie ama kila mdau wa soka duniani aangalie kwamba ajue kwamba hii ni klabu yenye falsafa ya aina gani. Lakini pia tujue mara nyingi makocha ambao wanakuja kwenye hivi vilabu vyetu sio makocha ya madaraja ambayo kipindi hiko klabu imefikia kwamba inataka kupata kocha wa namna fulani. Inakuwa mara nyingi ni kutafuta makocha ambao hawana kazi ama ni rahisi kupatikana kwa sababu pia ya uwezo wa kuweza kumudu vile ambavyo wanavyohitaji kuanzia mishahara, lakini pia na mambo mengine binafsi. Na kwa ni shida kupata makocha ambao tunakuwa tunahitaji kwenye kipindi hicho.